Habari yako, leo tutaangalia jinsi gani tunaweza kucreate TRUSTWALET. Vile vile tutaangalia jinsi gani tunaweza kutuma na kupokea coin kupitia TRUSTWALET. Hatua ya kwanza tutaenda Play Store. Ukiingia Play Store uta search hapo TRUSTWALET, hakikisha inakuja kama hii hapa, nembo yake kama unayoiona, utainstall. Baada ya kuinstall uta open. Ukisha open utabonyeza hapa create new wallet. Baada ya ku create new wallet utaingiza password ambazo unataka mwenyewe, mfano kama hivi. Utaingiza tena, uta confirm, baadaye uta understand. Utaletewa maneno 12 haya. Haya ndio itakuwa ndo password yako. Haya, hakikisha unayahifadhi sehemu mzuri yasipotee, kwa sababu yakipotea hutoweza kuaccess wallet yako tena. Kwa hiyo itakuwa kama umeweka pesa zako itakuwa zimeshapotea, yani hakuna njia yoyote ambayo itakusaidia kupata hizo pesa zako. Kwa hiyo kuwa makini na haya maneno, ya hifadhi sehemu mzuri ambayo mtu yoyote hawezi kuyaona wala hayawezi kupotea. Kwa hiyo utayakopi kwanza hapo au utayaandika sehemu ikisha. Kwa hiyo hapa itakuuliza kwamba unataka kuona notification kwa muamala ulioutuma na uliopokea. Tutaweka enable. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari umesha create wallet yako, na wallet hii inakuwa ni multi-coin. Maana yake kama ilivyoandikwa multi-coin, maana yake unahifadhi coin zaidi ya moja. Mfano kama hapa tunaona hapa pana Bitcoin, hapa pana Ethereum, hapa pana BNB, hapa pana Smart Chain. Kwa hiyo ukitaka kuona coin nyingine unakuja huku, hizi hapa zinakuwa coin zote zipo hapa, coin nyingine, coin nyingine. Sasa ushafungua wallet yako, jinsi gani unataka kupokea coin utafanyaje? Unaangalia kwamba mtu anataka kukutumia coin. Mfano kwanza, kila coin inakuwa na address yake. Mfano Bitcoin ina address yake, Ethereum ina address yake. Address ni vipi? Address ni mfano kama namba ya simu. Mfano ukitaka kutumiwa hela Tigo Pesa, inabidi mtu umpe namba yako ya Tigo Pesa kisha akutumie ile pesa. Kwa hiyo mfano Bitcoin unamtumia address yako ya Bitcoin, Ethereum unamtumia address yako ya Ethereum, mfano ndo Airtel Ethereum, hii Halotel, kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo kila coin inakuwa na address yake, na address ya coin moja hata kama zote zipo kwenye wallet moja haiwezi kupokea coin nyingine. Yani huwezi kutumia address ya Bitcoin ukatuma Ethereum. Ukifanya hivyo hela yako itapotea. Kwa hiyo jitahidi kila coin iwe na address yake. Utaipataje address? Mfano unaingia hapa, kama unataka kupokea, mtu anataka kutumia Bitcoin, utaingia sehemu ya Bitcoin, utaingia sehemu ya receive. Ukishaingia kwenye receive, utakuja sehemu iliyoandikwa copy hapa, utacopy ikisha utamtumia yule mtu ambaye unataka akutumie coin, au kama unataka kutoa soko moja kuleta kutoka sokoni kuleta huku. Kwa hiyo mfano unataka kutoa Binance, utaenda zako kwenye Binance kule, utaipaste hii hapa. Kwa hiyo coin zako zitakuja huku. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Au vile vile ukitaka kumtumia mtu wewe, utakuja sehemu ya send. Kama unataka kumtumia Bitcoin, utakuja sehemu ya send, utabonyeza send, mtu atakutumia address yake kama wewe ulivyomtumia pale. Kwa hiyo utaipaste address ambayo umetumiwa hapa, kisha utaandika amount ya Bitcoin ambazo unataka kumtumia. Baadaye utabonyeza continue. Ukibonyeza continue hapo itaenda hiyo. Kwa hiyo hivyo ni jinsi gani ambavyo hata coin nyingine, hata Ethereum unafuata step hizo hizo, BNB zote. Kwa hiyo hizo ndo step ambazo unaweza kutumia Katika kutuma na kupokea coin. Kama itakuwa na swali lolote unaweza kuuliza. Asante sana, karibu tena.